Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Naseeb Junior pamoja na Tanashadonna Oketch, unajua ni familia ya Naseeb Diamond Platnumz kutokea pale 255 Tanzania, ambapo familia yake hii iko pale 254 nchini Kenya. E bwana, siku kadhaa zilizopita tuliona Diamond akinunua cheni zenye thamani ya milioni 600, au sio? Yaani kiganja chake kimoja cha mkono wa kulia kina thamani ya milioni 600. Sasa hadi timu Zari wenyewe wakajaribu kusema kwamba mbona hii hela kama ni nyingi sana, kwa sababu tunaona ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi sana, na pia tunaona lakini pia tunaona ni kwa Diamond ni pesa ndogo sana, kwa sababu kununua cheni hizi ni kitu kikubwa sana. Sasa wenyewe wakasema Diamond ametumia zaidi ya milioni 630 kununua saa, bracelet pamoja na pete zenye jina la Simba. Ukiangalia vizuri pale kwenye pete pale tunaona Simba amenunua saa yenye milioni kama 69 hivi, akaja kununua bracelet pamoja na hizi pete. Sasa tunaona ni pesa nyingi mno, yani milioni 600 kwa ajili tu ya kiganja kimoja ni hela nyingi sana, au sio? Sasa tunaona Naseeb Junior pamoja na Tanashadonna kichwa ameweza kumjia juu, kwa nini ameweza kununua vitu vyote hivyo, lakini huku 255 ni kama anajaribu anasahau kabisa majukumu yake, na hii inaonyesha kabisa kwamba ni baba asiyejali familia yake na akijali sana kupendeza kuliko familia yake inakula nini. Sasa ngoja nikusomee comment za timu Zari, kwa sababu tunajua kabisa kwamba nao pia wana maoni yao. Mwingine wait for Chim Hamo to copy this too, just like how Pugi thinks she's the same level with Zari, kwamba inawezekana kabisa kwamba Harmonize naye pia akaja kumuiga kuhusiana na hizi cheni. Mwingine sema kwamba ushamba tu huu, aibu kubwa hii. Mwingine akasema kwamba isije kuwa wewe ndo mshamba, aibu naona mimi. Mwingine sio ushamba, ni investment, anatunza pesa na zinapanda thamani. Mwingine anasema kwamba wewe una akili, una invest kwenye vitu vya havina hata maana, wakiiba hizo cheni, ainvest kwenye nyumba, business. Mwingine anasema kwamba but papa's finger not fingers. Anyway, congratulations papa, all these are investment. Kwamba kuhusiana na hizo cheni na vitu kama hivyo, labda ni uwekezaji, kwamba labda ananunua vitu kama hivyo baadaye vitakuja kupanda thamani, au sio? Sijajua, lakini kama kuna kind of investment kama kuvaa cheni na pete ambazo ni za almasi, anazungumzia za vitu ambavyo ni vimetengenezwa madini. Je, itakuwa ni investment kweli? Haya, drop comment yako. Mngesema na wakati huo mama Dhailani hana kodi ya nyumba, inabidi avae kigodoro adange apate kodi. Du. Kwa hiyo pengine anamaanisha kwamba mama Dhailan, hapa ni mama Dhailan ambaye ni Hamisa Mobetto, inabidi akavae kigodoro ili adange apate hela ya kodi. Watu na maneno sana. Ya, ni kwa mujibu wa huyu shabiki. Mwingine sema hizo hela zinavyochezewa angekuwa amefanya kitu cha maana. Msema achezee darling, anatunza pesa kwa njia hiyo. Mwingine sema safi then, ila nawaza ni riski, vinaweza ibiwa. Mwingine sema ndo kaamua kuandika fingers instead of fingers. Hatari sana. Mwingine akasema kwamba kazi ipo. Mwingine sema ndugu wangu karudi mjengoni, yani kashindwa kuvumilia kuachwa. Mwingine sema and the fingers won't type correct with all the dollars covering them. Mwingine sema Simba baba lao ni fire. Mwingine sema sasa mbona kama kutofokea kuna ni kunjani in hand voice. Mwingine sema itasaidia Tanzania na nini ya Papa Misifa. Mwingine sema tumepiga kitu kizito almost K shillings 28 million, kwamba ni sawa na milioni 28 za kule nchini Kenya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Diamond amenunua hivi vitu vya thamani, na hii inaashiria kabisa kwamba ni vitu ambavyo vimeweza kugharimu kama Dola 100,000 kwenye vidole, lakini pia dola 177,000 kwenye mkono. Huyo ndo Simba bwana, lakini kakosea kidogo kuandika fingers. Hiyo fingers bwana haijakaa fresh bwana, au sio? Haijakaa fresh kabisa, ni typing error, pengine kama itakuwa ametypia kwenye simu atakuwa amekosea. Kwa hiyo tunaona ameweza kutumia dola 100,000 kwenye vidole vyake, kwenye hizi pete za Simba ambazo zina majina ya Simba, lakini pia tunaona 177,000 kwenye mkono ambapo ni bracelet hizo pamoja na saa aina ya Rolex. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ameamua sasa kuvaa vitu vya thamani kama hivyo ili kuweza kuendana na status yake. As you know kwamba East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Diamond anafanya fresh. Kwa hiyo hii yote inasemekana kwamba anatunza pesa kwa sababu hiyo, lakini in other hand au in other way ni kwamba Diamond pale 254 bwana Naseeb Junior bwana anatamani bwana kupata kahela kidogo kwa shule pamoja na mama yake. Kwa hiyo kitu kama hicho anachokifanya kama ni kufuru, na mwisho wa siku wanaweza kumjia juu, na ndio maana tunaona mambo mengine yanakuwa yanashindikana kutimizwa kwa wakati. Lakini kingine tunaona minong'ono imekuwa mingi sana kuhusiana na issue nzima ya Diamond kununua milioni 600, na kuna wakati hata timu zale wenyewe wanasema kwamba tunategemea pengine labda kwa kufanya hivi pengine atakuwa amepeleka labda matumizi pale 254, au sio? Kwa hiyo anyway ndio maana tunaona pesa zinatumika, lakini hii yote ni kwamba Diamond anataka kupendeza, lakini in other way tunaona kama familia bado baby mama wake bado wanatamani kuona kwamba wanapata kidogo ahueni kidogo kupata pesa ya kodi, rent nazungumzia. Lakini tunaona kwa upande mwingine inasemekana kwamba Mama Dangote ameweza yani yeye ndo signatory, kwamba yeye ndo anayetoa pesa kwa ajili ya kuweza kufanya mambo fulani kama ya maendeleo, investment. Tunaona kuna ujenzi wa manyumba watu kwa ajili ya watu kupangishia watu, na pia tunaona katika uwekezaji huo tunaona Diamond ni kama amejaribu kufanya hivyo kumpa Mama Dangote kiasi fulani cha pesa, au yeye ndio awe mtoa, yani yeye ndio anatoa sign ndio pesa inatoka ili aweze kuweza kufanikisha maendeleo yake, au sio? Kwa hiyo tunaona Mama Dangote pengine ndiye anayezuia kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vingine. Kwa hiyo bila Mama Dangote pesa itoki. So itatokaje kumpa Mr. Mobetto pengine TANASHADONNA Oketch kwa ajili ya matumizi ya watoto? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.